Naam, Benjamin NETANYAHU kutoka kabila la Lawi. Bwana, tumezungumza hapo nyuma na kuona kuwa huyu Mheshimiwa Benjamin NETANYAHU anatokea katika ukoo wake, unatoka katika kabila la Lawi, na tumekumbushana pia kwamba ili kabila la Lawi ni mojawapo ya yale makabila 12 ya Israeli. Tunakumbuka kwamba tukisema Israeli tunamtaja Yakobo, bila shaka unakumbuka. Kwa lugha nyingine unaweza kusema haya ni makabila 12 ambayo ni ya Yakobo, watoto wa Yakobo, kizazi vya Yakobo. Ya Israeli ambaye ndiye Yakobo. Bila shaka unakumbuka. Sasa huyu Benjamin bwana NETANYAHU, kama tulivyosema hapo nyuma, anatokea katika hilo kabila la Lawi. Lawi ambaye ni mmoja wapo wa watoto wa Yakobo. Sawa, hilo tumeshaliona. Hii inasema tu tunakumbushana, yani summary fulani hivi. Tumeona katika clip ambayo imetangulia pale mbele. Ukifuatilia utaiona clip hiyo. Tumetaja mambo mengi mengi kidogo. Tunakumbushana mambo ya historia hapa ambayo yatakusaidia kujua mambo fulani fulani ya kihistoria, ya kidini na kuongeza maarifa pia. Ndio. Naongezeana maarifa hivyo. Sasa kwa klipu hii au makala hii, ninalenga sasa tukumbushane tena, tuone kama huyu bwana Benjamin NETANYAHU, na unakumbuka NETANYAHU tumesema pia maana yake, maana ya jina NETANYAHU ni jina la Kiebrania, lina maana katika lugha ya Kiebrania kwamba ni zawadi. Kwa hiyo Benjamin NETANYAHU huyu, tuangalie kabila lake hilo la Lawi, walikuwa wakihusika na nini kibiblia? Walikuwa wakifanya nini? Wakifanya majukumu gani kwenye Biblia, kwenye maandiko matakatifu? Hawa Walawi hawa, nakumbuka. Kimsingi Walawi walikuwa na mambo mengi, walikuwa na majukumu mengi. Majukumu mengi mengi, mara waimbaji, unaona waimbaji. Walawi walikuwa pia wanafanya kazi ya kuihudumia hekalu, kuhudumia ibada. Unaona, asilimia kubwa ya kazi zao ilikuwa ni hilo. Wao walikuwa ni watu wa hekaluni, Walawi hao, watu wa hekaluni, banduki hekaluni, watu wa kuitumikia hekalu, kutumikia ibada, kutumikia ibada, kuandaa ibada, taratibu zote zinazoambatana na ibada kama mnavyoelewa, sikukuu zote mbalimbali zinazoendana na taratibu zao za Kiyahudi ziliandaliwa na hao watu Walawi. Maandalizi sasa hizo sikukuu, uendeshaji sasa, uendeshaji wa hizo sikukuu, uendeshaji ulisimamiwa na hao Walawi. Yaani Walawi ni watu waliohusika na habari za nitumie neno kidini. Mtu mmoja anaweza kanielewa zaidi nikisema hivyo. Nikisema habari za kiroho mtu anaweza kusema vipi na ile. Kwa hiyo Walawi walihusika sana kusimamia taratibu za kidini au za kiroho zote kama mnavyoelewa. Sadaka mbalimbali Kwa mujibu wa maandiko matakatifu zilizotolewa, mara sadaka ya amani, mara sadaka ya hatia, mara sadaka ya nini, mara sadaka ya hivi, mara sadaka nyingi kama saba hivi, aina za sadaka. Tunakumbuka maandiko matakatifu. Sadaka hizo ziliweza kusimamiwa, kuratibiwa na hao Walawi. Kwa hiyo Walawi waliweza kusimamia taratibu niseme zote za kiibada, maandalizi ya hekalu limekaaje, hekalu limekaaje, limeandaliwaje, pangwaje, mipangilio yote yale, maandalizi yote yale yalisimamiwa na nini? Hawa Walawi. Unaweza kuona kwamba Walawi walikuwa na jukumu kubwa sana katika hekalu. Leo mtu anaweza kasema katika kanisa au kanisani, japo kimsingi ukisema kanisa sio jengo, sio jengo. Ili waga tuna watu wanajua wengi sasa, watu wanajua. Ukisema kanisani, kimsingi kanisa sio jengo, kanisa ni watu. Kwa hiyo Walawi walihusika na hizo shughuli zote za kiibada, za kidini, za kiroho, kuandaa mambo yote hayo. Hao ndio akina Benjamin Netanyahu. Kwa hiyo ni watu wa kihistoria, ni watu wanaomjua Mungu, ni watu wanaojua historia ya Kiyahudi, historia ya kidini, historia taifa la Israeli. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki, tutaendelea kushirikishana. Lakini kimsingi majukumu makubwa ya Walawi yalikuwa ni hayo. Hao ndio akina Benjamin Netanyahu. Tuwaombee sana sana.